Tumeingia kwenye tarehe 20 ya mwezi wa 12, tarehe ambayo kwa Shilole ni special sana kwa sababu anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo leo ni birthday yake, au vipi? Sasa kuelekea kwenye tarehe hii, mengi nayo yameshaanza kuibuka sasa hivi, kwa sababu kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita Shilole alitrend sana huko kwenye mitandao na jamaa huyu ambaye anaitwa ROMMY 3D, jina ambalo anatumia kwenye akaunti yake ya Instagram. Wengi wakidhani kwamba ni wapenzi na vitu vingine kama hivyo. Utakumbuka walishakula good time sana, na kuna video ambazo walizipost wao wenyewe kwenye akaunti zao za Instagram, zikionyesha wameenda huko mavacation na vitu vingine. Na mimi mwenyewe nilishawahi kufanya interview hapa na ROMMY, nikamuuliza kuhusiana na haya maswala, akaniambia no, Shilole mimi ni rafiki yangu, I mean ni bosi wangu, yani nafanya naye kazi, kwa hiyo ananilipa mimi niwe nampiga picha. Lakini akaeleza kwamba yeye mwenyewe sio kwamba hatamani kuwa na mahusiano na Shilole. Alisema hivyo kwamba ana wish itokee siku aje kuwa na mahusiano. So pengine siku hiyo ilishafika, ila wao wameamua kuja kuweka wazi katika kipindi hiki ambapo Shilole anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu ROMMY ameandika vitu vingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram, historia ndefu sana mapenzi yao yalivyoanzia mpaka hapa alipofikia. Na kitu ambacho ufahamu ni kwamba hawa walikuwa wanajuana kitambo sana na walishawahi kudate, kwa maana ya kwamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa ameweka post kadhaa kwenye akaunti yake ROMMY. Post ya kwanza ameweka picha hii ambayo inamuonesha yeye na Shilole zamani hizo. Shilole bado hajawa maarufu pengine hivyo sana kama alivyo sasa hivi, na hata unavyomuona muonekano wake ni muonekano fulani hivi wa mtu ambaye hajatoboa tuseme, yani hajanawiri sana, au sio? Sasa ameiweka hiyo picha ROMMY kwenye akaunti yake, alafu ameandika, mapenzi ya kweli hayafichiki. Huu msemo leo umejidhihirisha kwenye maisha yangu na kunifanya niamini karibu kwenye kila msemo wa wahenga. Nakumbuka ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2009 ndipo nilipokutana mara ya kwanza na Zuena Shilole mjini Tanga. Nakumbuka alikuwa bado ni mwigizaji, lakini ndo alikuwa mbioni kujiunga kwenye muziki. Kipindi hiko bado hakuwa na jina alilonalo sasa wala nafasi alionayo sasa kwenye jamii. Bado alionekana ni mpambanaji wa kutafuta kufika malengo yake. Alikuwa na ndoto kubwa sana ambayo sasa naiona kwa 90% imetimia. Anyway, tuachane na hayo, let's get back to the point. Basi bana, kule kule Tanga tukaanzisha mahusiano kwa kuwa wote tulikutana Tanga kikazi. Basi tukarudi Dar es Salaam na kuanza maisha kama wapenzi. Kwa kuwa kipindi hiko hakukuwa na Insta wala WhatsApp, basi mapenzi yetu wala hayakuwa gumzo na tuliishi kwa upendo mkubwa sana mitaa ya Kinondoni. Muda ulienda sana, karibuni tulifikisha mwaka, ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mimi nilikuwa sina kazi nzuri wala mbaya, na Zuena alikuwa na majukumu mengi ya kifamilia kiasi cha kwamba mimi kama mtoto wa kiume kuna baadhi ya vitu nikawa na feli kumtimizia Zuena. Akawa anaenda race sana ili azibe panapovuja, na sikuwa na mlaumu kwa sababu alikuwa na watoto wawili, Rahma na Joy, walikuwa wadogo sana na walimtegemea yeye kwa kila kitu. Mwisho wa siku sikuwa na jinsi, ilibidi niachane na Zuena japo kuwa nampenda, kwa maana sikuwa na uwezo wa kusimama kama mwanaume. Nilikuwa bado nina akili za utoto sana, na Zuena naye asingeweza kukubali kuizima ndoto yake ya kuja kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye jamii, kwa maana kila kukicha ndio kitu alikuwa anawaza. Tuliachana japo tulipendana sana sana, tuliachana kishingo upande sana. Basi kila mtu akashika njia yake. Siku, wiki, miezi, miaka ikakatika bila mimi kuonana na Zuena wala kumsikia, na hisi hata upande wake ilikuwa hivyo. Kiukweli nikakata tamaa kabisa kabisa, kama kuna siku tena mimi nitakuja kuwa tena na Zuena. Basi maisha yakaendelea, nikasahau siku ya siku. Nimekaa naona video kwenye runinga nikimwangalia mwimbaji ni Zuena, nyimbo inaitwa Nakomana Jiji. Nikajisemea moyoni, huyu si ni yule mwanamke wangu? Basi bana, jina lake likaanza kuwa kubwa, itaendelea. So hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili ambayo ni mwendelezo, ameendelea kwa kuandika, basi bwana, jina lake likaanza kuwa kubwa sana kila kona, kila sehemu, na watu wakawa wanamuita Shilole au Shishi. Basi nikawa naumia sana moyoni kuona mwanamke niliyempenda kwa dhati amepanda level kiasi cha kwamba nashindwa hata kumfikia kabisa. Picha lilianza Shilole ameshakuwa star mkubwa, kwa hiyo kila kitu chake kikawa hadharani, kuanzia maisha yake mpaka mahusiano yake yakawa sio siri tena. Kitendo hiki kilizidi kuniumiza sana sana. Basi bana, nikakata tamaa, kwa maana maisha yangu na yake yalikuwa tofauti sana. Hata watu wanaohang nao kipindi hiko sikuwa nawaza kama kuna siku nitaweza kumfikia hata kwa salamu tu. Basi nikajiangalia, sina kipaji cha kuimba wala kuigiza, kipi nitafanya ili niwe naye karibu Kwa maana kiu yangu ilikuwa ni kukutana naye tu, angalau anione kama nipo, halafu nilikuwa natamani kujua akiniona ata react vipi, labda atakuwa bado ana mapenzi na mimi. Nikaona njia pekee ni kuingia kwenye upigaji wa picha ili niwe nyuma ya kamera, angalau labda ipo siku nitamuona. Mungu si athumani, nikakutana na Auntie Ezekiel. Kipindi hiko movies ziko hot, akaniamini, nikawa nafanya naye kazi, ila akilini nawaza nawaza siku nikikutana na Shilole atasemaje? Je, anti nikimwambia kuwa nilikuwa na mahusiano na Shishi ataniamini? Nani ataniamini? Kwa sababu Shishi ni star sana. Nikapiga moyo konde, nikasema anyway, acha tuone. Siku ya siku bwana, anti akapata show Mtwara. Nakumbuka ilikuwa inaitwa Harmonite Tour, na katika list ya wasanii Shishi naye alikuwepo. Nikasema yes, acha nikajue mbivu na mbichi. Tukafika Mtwara, mara pap, Shishi huyu hapa. Kwa kweli alishtuka sana. Tukasalimiana vizuri sana, alafu akaniuliza, ROMMY, mbona kama huna raha? Kipindi hiko maisha kwangu bado hayajakaa sawa kabisa, nahangaika huku na huku, walau angalau basi. Nikamjibu maisha yananitatiza sana. Akanipa pole, lakini ya kuonyesha dalili yoyote ya kimapenzi kwangu. Tulikaa Mtwara siku kama 5, hakuna kilichotokea kati yetu. Basi kuanzia hapo ndipo nikasema basi tena, acha niendelee na maisha yangu. Nikabahatika kuoa na yeye akaolewa. Tukawa ni marafiki kikazi sana, akiwa na shida ya picha ananipa madili, tunashauriana kwenye maisha na kusapotiana. Kipindi hiko miaka imeshapita zaidi ya 7 na penzi letu likabaki history. Hapa ameweka picha nyingine ambayo inaonyesha enzi zao, enzi za mahusiano yao, au sio, wakiwa na nguo zile zile ambazo wamevaa kwenye ile picha ya mwanzo. Posti ya tatu ambayo ni mwendelezo ameendelea, wala hakuna aliyewahi kujua kuwa mimi na Shishi tulishawahi kuwa wapenzi zaidi ya marafiki zangu wa karibu kama Prince HDV. Basi maisha yakaenda, miaka kama miwili baadaye ndoa yake ikavunjika. Basi na kwa kuwa kipindi hiko mimi nilikuwa karibu naye, kwa maana tulikuwa na project ya nyimbo yake mpya inaitwa Pindua Meza, basi na mimi muda sio muda ndoa yangu nayo ikavunjika, wote tukawa mabachela. Tukafocus zaidi kwenye kazi kwa takriban miezi 6 since tulipokuwa hatuna ndoa. Sikuwa na hiyo. Tukakaa tukakumbuka mbali tulipotoka, halafu tukakumbuka hata kuachana kwetu sio kwamba tuligombana, ni ugumu wa maisha tu. Ukiangalia yeye sasa hivi ndoto yake imeshakuwa kweli, na mimi pia hali kadhalika, sio ROMMY wa zamani. Ndoto yangu pia imetimia ya kuwa na kampuni ya production kubwa. Nikamuuliza Zuu, nini kinazuia mimi na wewe kuwa wapenzi kama maisha tumeshayatafuta na sasa tumeyapata? Wewe uko single na mimi niko single. Let us be, labda Mungu ana kusudi lake ndani yetu. Kwa nini tuachane karibuni miaka 11 iliyopita, then leo from nowhere tukutane katika situation kama hii? And guess what? Now tuko na maisha ya furaha na amani. Mungu anatupigania kila kukicha na tunazidi kupendana kila siku. Nichukue nafasi hii ya siku yako ya kuzaliwa Shilole kukwambia kuwa nakupenda sana darling, na nashukuru Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye maisha yetu, ikiwa kila mmoja wetu ameshatimiza malengo yake. Najua umepitia mengi na mi pia nimepitia na kufanya vingi, ila leo napenda kutangazia umma kuwa I'm a new ROMMY, new everything, na Mungu anisimamie. Happy birthday Zuena wa ROMMY. Baada ya kuandika hivyo, Wolper amekuja kucomment, ndiyo jamani, Zuu wa ROMMY nawapenda, pendaneni sana jamani, kikubwa heshima na kutafuta hela basi, mengine Mungu awajalie afya, muishi sana, umpe Shishi cha kiume chap. Na Shilole akaja kumjibu wewe, akaweka na hivi emoji fulani hivi kama vya kushukuru hivi au vipi? So hii ni kwa mara ya kwanza ROMMY anakuja kuweka wazi kwamba yeye na Shilole ni wapenzi na hawajaanza leo, walishawahi kuwa kwenye mahusiano kama ulivyosikia historia yao, na hizo picha ambazo umezitazama hapo ni throwback hiyo kitambo sana, kuanzia mwaka 2009 huko walikutana Tanga na wakawa na mahusiano, lakini ugumu wa maisha ndio ulifanya Shilole na ROMMY watengane. Lakini ndio hivyo tena, Shilole amekuja, ndoa yake imetokea kutokea, wakaachana na UCHEBE. ROMMY D naye ambaye anasema alikuwa ameoa, wakaachana na huyo mke wake, wakajikuta wote wapo single na wanafanya kazi pamoja. Sasa kwa nini tena wajizibezibe? Ndio mwisho wa siku wamejikuta wanarudi tena kukumbushia yale ya zamani, na sasa it's official kwamba Shilole na ROMMY D ni mtu na mpenzi wake, au vipi? Najua una mengi sana kutokana na hayo ambayo ROMMY ameandika, utakuwa na la kusema pia. Share kwenye sehemu ya comments mtazamo wako. Alafu mimi binafsi tu niseme happy birthday kwako Shishi baby, na hongera pia kwa shemeji yetu mpya ROMMY 3D. Na leo tumefahamu historia ambayo pengine tulikuwa tuifahamu ya kitambo sana. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.